Viongozi wa dunia watakamilisha leo mkutano wa kilele wa mazingira kwa ahadi ya mabilioni ya dola ili kukomesha uharibifu wa misitu ifikapo mwaka 2030. Rais Samia Suluhu Hassan ametia saini miswada mitano kuwa sheria, ikiwemo sheria ya zimamoto na uokoaji inayotoa idhini kwa askari wa jeshi hilo kutumia silaha. Wananchi katika kijiji cha Bokwa wilayani Kilindi wameshukuru serikali kwa kuwezesha kupata barabara ya lami yenye urefu wa kilomita 5. Habari kamili. Viongozi wa dunia watakamilisha leo mkutano wa kilele wa mazingira huko Glasgow, Scotland kwa ahadi ya mabilioni ya dola ili kukomesha uharibifu wa misitu ifikapo mwaka 2030. Mkutano huo muhimu wa mazingira wa Umoja wa Mataifa umesikia wito katika siku yake ya kwanza kwa mataifa makubwa kiuchumi kutimiza ahadi zao za kutoa msaada wa kifedha kusaidia mzozo wa tabia nchi. Aidha, wachafuzi wakubwa wa mazingira India na Brazil tayari wametoa ahadi mpya za kupunguza utoaji wa gesi chafuzi. Viongozi wa dunia pamoja na wataalamu wa mazingira na wanaharakati wamehimiza kuchukuliwa hatua ili kusitisha ongezeko la joto duniani ambalo linatishia mustakabali wa sayari. Mataifa ya kundi la G20 yanahusika na asilimia 80 ya utoaji wa gesi chafu duniani. Chanzo kikuu cha kuongezeka kwa joto la duniani kunasababisha ongezeko la mawimbi ya joto, ukame, mafuriko na dhoruba. Mwaka 2009 mataifa yaliyoendelea na yanayohusika zaidi na ongezeko la joto duniani yaliahidi kutoa msaada wa dola bilioni 100 kila mwaka kufikia mwaka 2020 ili kuyasaidia mataifa maskini kushughulikia madhara. Rais Samia Suluhu Hassan ametia saini miswada mitano kuwa sheria, ikiwemo sheria ya zimamoto na uokoaji inayotoa idhini kwa askari wa jeshi hilo kutumia silaha wakati wa kutekeleza majukumu yao. Serikali iliwasilisha bungeni mapendekezo ya muswada wa marekebisho ya sheria ya zimamoto na uokoaji Septemba mwaka huu, ikielezea kuwa madhumuni ya marekebisho hayo ni kuimarisha usalama wa miundombinu ya kitengo hicho, maafisa pamoja na askari. Sheria ya sasa inataka majengo yote yenye urefu wa mita 12 kuwasilisha miundombinu ya usanifu inayoelezea mifumo ya moto kabla ya kazi ya ujenzi. Pia inaweka adhabu kwa kutotii. Spika wa Bunge Job Ndugai ametangaza leo bungeni jijini Dodoma kuwa miswada mingine iliyopitishwa na Rais Samia ni sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3, 4 na 5 ya mwaka 2021 na muswada wa marekebisho ya usajili wa wakaguzi na wahasibu wa mwaka 2021. Wananchi katika kijiji cha Bokwa wilayani Kilindi mkoani Tanga wamemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha kupata barabara ya lami yenye urefu wa kilomita 5. Wameshukuru serikali kupitia TARURA kwa kutengeneza barabara hiyo ya lami na barabara ya changarawe ili kuwawezesha kusafirisha mazao yao kwa urahisi. Mkazi wa kijiji cha Bokwa Mohamed Chambo amesema katika umri wake alioishi hajawahi kuona lami ikiwekwa kwenye wilaya hiyo, lakini sasa ameshuhudia ikiwekwa kwenye kijiji chake na kusifu serikali kwa kuwezesha kuwatengenezea barabara za vijijini ili ziwasaidie kwenye shughuli zao za kila siku. Naye Habiba Yasin amesema licha ya kujengewa barabara ya lami, pia mradi huo wa barabara umewapa ajira hasa wanawake, kwani walishiriki kwenye ujenzi huo kwa kuchimba mitaro pamoja na kuokota mawe makubwa ambayo hayatakiwi kuwepo kwenye ujenzi, ambayo wananchi waliyachukua na kuponda ponda na kupata kokoto. TARURA katika wilaya ya Kilindi ina mtandao wa barabara wa zaidi ya kilomita 871, ambapo kati ya hizo kilomita 59 ni za kiwango cha changarawe na kilomita 81, kilomita 111 ni za udongo. Hii ni Uhuru FM habari. Meli ya kusafirisha makaa ya mawe imetia nanga katika bandari ya Mtwara kwa ajili ya kupakia makaa ya mawe ili kuyasafirisha.